Hello, it's God David Smith kusiku again. Wa tunaendelea tena wanangu. Tunaendelea maswali la 66 by the way. Hii ni soundwave eh? Naendelea na maswali ya soundwave by the way. Mpaka afike maswali 300. Haya. So two loudspeakers. Aya, chaki yangu imepasuka. Okay. Two loudspeakers are placed 3 meter apart. Haya tuko kwenye ile type ya structured question. Yaani swali ambalo linaundwa undwa kinamna tu ya kuunganisha concept tofauti tofauti ni soundwave. Okay. Basically nataka umaster ile concept ya orders, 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 orders and path difference, orders and path difference. So let's go on na interference. Eh? So speaking about the two loudspeakers are placed 3 meter apart are driven by the same oscillator. Manake hii ni kutengeneza coherence. Alafu a listener is originally at point O located katika mita 8 from the center. Manake hizi una two loudspeaker, una speaker hii hapa na hii hapa, lakini ziko mita 3 ambazo zenyewe kuna tunasema kwamba kuna msikilizaji ambaye yuko katika mita 8 hapa au kutokea hapa to here mita 8, listener originally from point O located at 8 meter from the center of the line connecting the two speakers. Maanake kuna mstari huu ambao unaunganisha speaker ya S1 na speaker ya pili S2, speaker 2, hapa mstari unaunganisha perpendicularly mita 8, maanake kuna listener hapa at point O au ambapo anasema kwamba huyo listener, the listener then moves from point P to point P from point O which is perpendicular to a distance ya ngapi ya hii hapa from O. Maana ukitokea hapa O akamove distance perpendicular distance ambayo ni 0.8 hapa kwenda kwenye point P, maana point P hapa. Kwa anasema kwamba and experiences a first minimum in sound intensity, what is the frequency of the oscillator? Akiwa hapo kwenye point P akaisikia first minimum. Ukishasikia minimum tayari ni n plus a half unless kama ni two sounds zina interfere na ziko out of phase, maana yake inageuka minimum inakuwa ni n lambda. Maana yake minimum inakuwa ni n lambda kama zimegeuka the out of phase, lakini kwa kesi ya kawaida maana yake itakuwa ni plus, maana yake hiyo ni destructive au safi kabisa. Kwa sasa tunasema hivi, akasikia the first minimum, maana yake n for the first minimum itakuwa ni zero au first minimum, lakini maana yake first ukisikia first maximum maana yake itakuwa ni n sawa sawa na moja, lakini hapa n sawa sawa na zero. Kwa anasema the speed of sound is hii hapa. Au kwa anachotaka ni nini? What is the frequency of the oscillator? Frequency ndio tunayoulizwa, frequency ya oscillator. Nilikuambia kesi kama hizi structured, maana yake unatakiwa tu tafute the path difference. Anachokutega ni path difference. Akwambia hili kaa hapa, hili kaa hapa. Nadhani hili swali zaidi la nne kama sio swali la sita. Fuatilia hapo kwenye sessions zilizopita. Maana tunasema kwamba la kufanya hivi hii structured questions. Kwa maana yake tunatakiwa tutafute path difference kati ya point mbili tuweze kupata wavelength inayoongelewa hapo. Tukishapata the wavelength inaongelewa path difference, basi tunaweza kupata frequency, kwa sababu kwamba the frequency actually frequency ni sawa na velocity over the wavelength. Hii wavelength tunaweza kuipata kwenye path difference. Maana tokea hapa kwenye path difference tunaangalia. Okay, hapa tuna source mbili. Source hii hapa na source hapa. Maana kuna two waves. Wave inatoka hapa kufika kwenye P na wave inatoka hapa kufika kwenye P. Nataka tutafute distance ya kutoka hapa kuja hapa na kutoka hapa kuja hapa. Maana kama ziko upande huu, maana ya huku ni ya mbali zaidi. Au kama ya mbali maana huyu ndio tutatoa huku. Maana distance let's say maana tuseme hivi path difference at P au path difference itakuwa ni sawa sawa na S1 hapa kwenda kwenye P S1, I mean S2 kutokea huku kwenye S2 kwenda kwenye P, S2 kwenda kwenye P, ila tutoe S1 kwenda kwenye P, tutoe S1 kwenda kwenye P. Maana hii tutaipataje S2 na hii hapa tutaipataje? Lakini tuna hii distance, perpendicular distance kama tuna nane, maana kama tuna hii na tuna hii distance, maana kutoka hapa kwenye N hapa somewhere, ambapo hapa ni sawa sawa na 0.35. Maanake hii distance tukiwa nayo na tunaweza tukaipata hii distance kwa sababu hii hapa ya kutoka hapa kufika hapa tunayo, au maanake hiyo for hiyo triangle hii maanake tunakuwa nayo hivi, au kwa sababu hadi hapa hadi hapa, kwa sababu hapa hadi hapa maanake huku hadi huku kwenye S2 ni tatu. Kwa maanake hadi hapa kwenye nusu maanake itakuwa ni 1.5, lakini tutazijumlisha 0.35 hapa, maanake kutokea hapa hadi kufika hapa maanake itakuwa 0.35 plus 1.5, maanake finally tutapata hii distance ya hapa. Tukishapata hii distance ya hapa, tuna distance ya hapa ambayo ni nane. Kwa hiyo tunaweza kupata hii distance ya S2 P maanake kutokea hapa kwenye S2 kufika hapa kwenye P. Where is my calculator? God damn it. Kwa maanake nitachukua ngapi? Nitachukua, oh, kumbe nitachukua 0.0.35, nitachukua 0.35 alafu najumlisha na hii distance ambayo ni 1.5, 1.5 shwa, maanake napata distance hadi ya kufikia hapa kwenye P hadi kuja hapa, hii length ya hapa au kwenye S2. Oh, nikishaipata hii ambayo ni 1.85 alafu na square najumlisha 8, 8 square 8 according to Pythagoras au 8 square shwa, alafu nagonga root ya answer shwa, maanake nitakuwa na 8.2. Kwa hiyo hii itakuwa ni 8.21. Natoa value gani? Twende hapa ili tupate hii distance ya S1P, manake tuna hii nane, manake na hii triangle imekaa hivi, manake tuna nane hapa, tuna 0.35 alafu hapa tuna nane, manake hapa tuna nane, hapa tuna 0.35, si ndio? Manake tuna 0. Hapa tuna 0.35, manake haka ka distance ka hapa, manake itatakiwa tuwe kutokea hapa hadi hapa, manake ni 1.5 au vipi? Hii au kama ni hii hapa hadi huku, hii ni tatu. Kama ni tatu, tutoe hii hapa yote, au kukatia hapa manake ni 1.5 perpendicular line, alafu manake kutokea hapa kuja hadi hapa manake 1.5 tutoe hii 0.35, manake 1.5 tutoe 0.35, manake tunabakia na 1.15, ndio aka ka distance ka hapa au 1.15 hapa. Manake tukiwa na hii distance, ehe, tuna hii square alafu tunajumlisha nane square shwa ili tupate hii ambayo imetoka hapa kwenye S1 kufika kwenye P. Tuna square P tayari nimeshapata jibu, alafu nagonga root ya answer, maana napata 8.08, unatoa 8.082. Ehe, nikichukua 8.21 natoa answer, maana nitapata 0 point. Kwa hiyo kumbe P the path difference itakuwa ni 0.1278 au vipi? Mita. Kwa hiyo hii itakuwa ni path difference. Hii ndio sawa sana path difference. Hii path difference P. Au vipi? Kwa hiyo maana yake where is ufutio? Oh God damn it. Ehe. Futio. Haya, maanake itakuwa tumeshapata hiyo path difference. Baada ya kupata path difference, kumbe path difference ni sawa sawa na hicho kitu ambacho path difference kati ya S1 kuja hapa na hapa kuja hapa. Oh, kama path difference ambayo path difference hiyo amesema kwenye point P tunapata nini? Tunapata minimum. Kwa hiyo tunajua kwamba bwana, kwenye minimum path difference maana yake itakuwa ni n plus a half. Alafu lakini ametuambia ni first minimum, first minimum, first minimum maana yake itakuwa n sawa sawa na 0 au vipi? Ehe, maana yake itakuwa 0 hapo. Nikiweka 0 maana yake itakuwa ni sawa sawa na a half wavelength ambapo itakuwa ni, ehe, maana yake kumbe ambayo ndio sawa sawa na ngapi? 0.278 m. Kwa hiyo inaweza nikazidisha mara mbili nipate wavelength. Kwa hiyo kumbe wavelength ni sawa sawa nazidisha mara mbili jibu langu, maana yake ni sawa sawa na kusema ni 0.255 tano, kwa hiyo ni sita au 256. Ehe, hiyo ni nini? Ni meters. Ehe, kwa kutokea hapo nasema hivi, oho, kama ni hivyo maanake naweza nikapata frequency kwa kusema oh, frequency hapa naipataje? Velocity tumepata, tumepewa ni ngapi? 343 343, lakini kwa wavelength nimepata ni 0.256. Ehe, kwa hiyo nitagawia, nitachukua 343, 343 nagawia answer shwa, maanake napata frequency sawa sawa na 1342.29 nini hertz. Hii ndio frequency F au frequency F. That's what is happening. Ehe, hiyo ni 66. Kwa hiyo tunaenda swali la 67 linasemaje? Swali la 67 linasema kwamba hamisha kamera, let me shift the camera. Let me shift the camera. Swali la 67. Swali la 67. Yeah. God damn it. Ehe. Hapo. Ehe. Nasema kwamba bana, swala 67, sound waves of frequency ya ngapi? Tumepewa frequency. Ehe. Tumepewa frequency yetu sawa sawa na 1700, 1700 Anasema kwamba from a distant outside source enters the tall wall. Sauti inatoka mbali sana na frequency hiyo inaingia kwenye ukuta mrefu ambapo huo ukuta una narrow open window, una kadirisha kembamba alafu karefu, ambako hako kadirisha sasa, angalia vizuri hapa, hako kadirisha anasema hivi narrow open window perpendicularly, anasema the window is hii hapa wide. Kwa hiyo upana wa dirisha ni 0.7, ambao upana wa dirisha ni 0.7, maana yake anamaanisha haka ka A au upana wa dirisha. Kwenye vitabu vingine tulikuwa tunatumia D, hata wakati nafundisha nilitumia D. Manake hapa tumeambiwa A au kutokana na mchoro, kwa sababu tumeambiwa from the diagram itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni amesema 0.7 au mita. Kwa anasema kwamba wide. Kwa anasema and the center of the wall of auditorium is hapa, kwa kako wako kadirisha kwako katikati ya ukuta, center of the wall, lakini ni 20 meter from the edge, kutokea mwishoni hapa au 20 meter ako kadirisha kapo 20 meter from the edge. The room is acoustically padded to eliminate the reflections from the walls, kutoka kwenye ukuta. Kwa hiyo anasemaje? And a number of observers are seated on the floor along the wall opposite to the window. Opposite to the window. How far from the corners of the room are the two observers who hears nothing? The velocity of sound is here. Kwa ametupatia velocity ya sound, lakini anatutaka tutafute how far from the corners, umbali kiasi gani kutokea kwenye kona hadi kufikia pointi fulani ambapo kuna first minimum. Kuna observer ambaye ataona hatasikia chochote, manake kama ni sound manake imekuwa diffracted, manake finally hapa ni kwenye minimum, ndio maana hatasikia chochote observer. Kwa hiyo tutafute hiyo distance ya ile minimum ambapo hatasikia chochote observer, kwa ambapo hizo point ni mbili, hapa au hapa, au the first minimum kwa the room. Kwa tutafute hiyo distance, lakini kutokea kwenye kona au sio tutafute y, manake kutokea from the center. Hiyo unaipata kawaida kama tulikuwa tunafanya kwenye diffraction kwamba a sin wa theta ni sawa sawa na nani? Na a number and order times the wavelength, eh? Kwa hiyo hii tunaipata tu kwa hapa kwa kutumia tan wa theta, tan wa theta. Hii distance tunao ambayo tulikuwa tunaita d, kama unakumbuka d kubwa, maana yake tulikuwa tunasema hivi kwamba tan wa theta ni sawa sawa na opposite ambaye ni y lakini over d, eh? Wale mliokuwa mnakumbuka kwenye diffraction tulikuwa tunafanya hivi, maana yake tunampata kwamba the first minimum inapatikana wapi? Unasema ni d tan wa theta, kwamba first minimum y ni sawa na d tan wa theta. Sasa hatuongelee hili swala au sisi tunatakiwa kuanzia kutoka kwenye kona hapa ili tumpate yule minima au ambapo atasikia nothing. Ehe. Kwa sasa kutokea hapo how far from the corner, hapa inabidi sasa kucheza mchezo wa akili au kwa sababu kama tukijua hii y hii au hii probably tunaijua kwa sababu ya theta na hii distance, na hapa distance wametupatia, au hii theta pia tunaweza tukaipata kutokea kwenye nani diffraction formula ambayo ni a sin wa theta, kwa sababu a tunaye na tunajua hii first minimum maana yake ni n itakuwa ni sawa sawa na moja au mhm. Kwa hiyo tutasema n sio sawa sawa na zero first minimum, ha? Si unaelewa? Angalia ile swali jinsi tulivyofanya pale au ehe, maana yake hii ni max. Sasa angalia hapa. Kwa hiyo tukiwa tunatafuta hapa the first minimum, maana yake hapa itakuwa ni sawa sawa na moja, ehe. Maana yake tutasemaje? Tutasema kwamba na ile pale a, kwa hiyo tunaweza tukampata pale nani angle ile pale ili tuweze kupata y, kwa sababu tukishampata y na tunajua hii yote ni 10, maana yake x tayari tunaweza tukaipata au ehe. Maana yake how can we do it? Maana yake tunasema okay, from this formula tutasema okay, tuna a, ehe, nini kingine ambacho tunacho? Tuna speed v, v maana yake itasema v ni sawa sana 340, 340. Kwa maana yake tutasema hivi, a sin wa theta ni sawa sawa na n lambda, lakini n hiyo ikiwa sawa sawa na moja, na unajua kwamba bati hatujapewa wavelength. Kwa hiyo wavelength ni sawa sawa na velocity over frequency, kwa sababu frequency tumepewa na velocity tumepewa, maana yake hatuwezi kushindwa kupata wavelength. Kwa maana yake kumbe a, maana yake kumbe sin wa theta, maana yake kumbe theta hapa itakuwa ni sawa sawa na sin inverse Ya kitu gani? Hii hapa ni moja, lakini what is the wavelength? Wavelength maana yake ni sawa sawa na speed ambayo ni 340, 340, lakini tunagawa kwa frequency. Frequency yetu ni bei gani? 1700, 1700, 1700 au maana yake hapa tutakuwa tumegawa kwa a hapa, safi safi, tunagonga sin inverse. Kwa maana yake theta tukishaipata inaweza ikatusaidia kuingiza kwenye tan ili tuweze kupata hii y, kwamba y ni sawa sawa na where is my calculator? My calculator. Okay. So hapa maana yake tutaingiza hiyo value, maana yake tukiingiza hiyo value tutaingiza ni ngapi? Ni 340, alafu tunagawa kwa 1700, 1700 maana yake tunapata 0.2. Kwa hiyo nitagonga sin inverse ya answer ambayo itakuwa ni 11.54, maana yake ni sawa sawa na 11.54 news au 11.54 news, ambapo tutasemaje? Tukisema hiyo ndio theta, maana yake tutasemaje sasa hapa? Kumbe y itakuwa ni sawa sawa na d, d yetu ni ngapi? Ni 20, alafu tan wa ngapi? Tan wa engo ambayo tumepata ni 11.5 54. Kwa hiyo tutasemaje? Tutasema hii ni tan wa answer shwa, alafu tunazidisha kwa 20 shwa shwa, maanake tunapata sawa sawa na 4. Kumbe y itakuwa sawa sawa na 4, na kama y ni sawa sawa na 4, so what happens? 4.1, 4.1. Kwa maana yake kama y ni 4.1 na tunajua hii length yote ni 10 au kwa sababu from the center hapa kama hii ni 20 na hapa from the center maana yake hii itakuwa 10, huku itakuwa 10. This means kwamba x kumbe from the corner itakuwa ni 10 kutoa 4.1, maana yake itakuwa ni sawa sawa na 5 point something. So itakuwa ni 10 minus answer, 10 minus answer maana yake ni sawa sawa na 5.92, 5.92 au 5.92. Kwa hiyo kumbe x ni sawa sawa na 5.92 meters au maanake hiyo ndio itakuwa distance from the corner. Ametuuliza how far from the corners of the room the two observers can hear nothing. Who can hear nothing? Two observers who hear nothing. How far? Kwa hiyo tutapata ile distance ambapo they can hear nothing. Ehe, tuangalie swali la two boys pale, swali la 68, swali la 68, ufuto wangu uko wapi? Yeah, let me rub here, let me rub here. Okay, let me rub here. Let me rub here. Ehe, nifute hapa tuangalie swali la 68. Swali la 68. 68. Swali la 68. Ehe. Anakwambia kwamba muona hapa anakwambia kwamba bana una two. Okay. Sijahamisha kamera. Ah, wewe nihamishe hapa kamera yangu vizuri. Let me shift my camera here. Let me shift my camera hapa. Shwa. Hapo safi. Hapo. So tunaendelea hapo, tunasema kwamba bana una two boys au you have the two boys here. Two boys stand 2 meter apart one side of a high vertical cliff. Alafu maana yake una boys wawili ambao wamesimama mita 200 apart to one side of the high vertical cliff. Maanake kuna kamlima kama haka au alafu kuna wavulana wawili wamesimama mita 200 apart, maanake huu mmoja na yule mwingine kutoka kwenye manake kama hiki ndio kilima let's say, hiki ndio kilima mlima huu au Alafu na boys wawili hapa hapa wamesimama mita 200, huyu na huyu, kutoka kwa mwenzake huyu kuja hapa ni mita 200 apart 200 meters apart, manake boy A na boy B. Alafu anasema kwamba bwana perpendicular, anasema kwamba from the cliff at the same perpendicular distance from it. Anasema at the same perpendicular distance from it, manake kutoka kwenye cliff wamesimama distance the same kabisa, japo wako apart, ila hawajapishana, ila hii distance ya kutoka hapa kwenda hapa, maana hii ni kama ni x na hii ni x, maanake same perpendicular distance from the cliff. Ehe, maanake hii itakuwa ni perpendicular distance from the cliff. Perpendicular distance from the cliff. Kwa hiyo anasemaje? Anasema when one fires a gun, kama mmoja wao hapa atapiga risasi maana yake the other hears the sound katika 0.6 seconds. Kwa hiyo baada ya sekunde 0.6 atasikia mwingine. Maana yake tuseme kama A huyu ndo amepiga risasi, Maanake huyu atasikia katika 0.6. Hii inamaanisha nini? Ile sauti kutravel kutoka kwenye A kuja kwenye B, maanake itachukua muda kutoka hapa kuja hapa itachukua muda ambao ni sawa na 0.6 seconds kama atapiga risasi maanake huyu risasi au maanake sauti itakuwa na itatumia muda huo kufika huko au ili yeye asikie yule mwingine. Kwa and the second sound hii hapa, na atasikia tena sauti ya pili huyu jamaa baada ya sekunde hii hapa au second sound hii hapa after the first, manake baada ya zile sekunde 6, manake atakuja tena asikie hizi baada ya hizi sekunde, manake hiyo sauti inatokana na reflection kwenye cliff, manake sauti itakuja nti alafu igonge irudi nti, kurudi kwa huyu sasa ndio itatumia maana yake muda wa kutoka hapa T1 T2, manake T1 plus T2 manake itatakiwa iwe ni 0.6, lakini tujumlishe 0.25 ili tupate total seconds ambazo muda itatoka hapa kufika hapa na kurudi hapa, au sasa baada ya sekunde 6 ndio tukapata ile value au ambayo hii tunaweza tukapata ni bei gani? Chukua calculator yako na weka pale, unaweza ili unakusanya data mapema ili kwamba utakachoulizwa unakuwa na akili kwamba hii inatokea wapi na ishia wapi. So manake hapa muda total hadi huyu jamaa kusikia ile nandi mlio wa pili itakuwa ni 0.85 seconds T1 plus T2, T1 plus T2 au mm-hmm. Kwa anasema kwamba after the first sound ndo akasikia the velocity of sound in air. Tafuta velocity of sound in air. Velocity of sound in air, kama tuna time na kama tuna distance tunaweza kupata hapa. Cha kufikiria ni kwamba kama inatoka hapa kufika hapa katika huu muda na distance ni hapo, maana yake tayari tumeshapata velocity of sound, maana yake velocity of sound hadi hapo a velocity of sound maana yake itakuwa ni distance ambayo ni ngapi? Ni 200 200, lakini imetumia distance time gani? 0.6 sekunde. Maana yake nitagawa kwa 0.6 200, kwa nitachukua 200 nitagawa kwa 0.6, maana yake nimepata 333.33. Kwa hii ni velocity ya sauti point tatu tatu mita per second. Usisahau unit, sawa? Maana yake hiyo itakuwa ni velocity of sound in air. Cha pili anatuambia nini? Perpendicular distance of the boy. Wewe hauna marks kwenye kukusanya data. Ile unapo demonstrate kitu kama hiki maana yake unapata marks. That tunaita demo kwa mwanafunzi wa advanced, au? Good. Kwa anasema the perpendicular distance of the boys from the cliff. Kutokea kwenye cliff. Je, perpendicular distance itakuwa ni ngapi hapa? Hapa hii perpendicular distance hii ni bei gani? Wanakwambia tutasema ni bei gani kutokea kwenye cliff hapa kwenye kilima, perpendicular distance kwenda kwenye boys au perpendicular distance of the boys from the cliff, tutafute hii distance kama hapa tuna muda wa kutoka hapa kufika hapa kufika hapa, maanake tunaweza tukatafuta huu muda wa hapa au maanake itakuwa ni ya half ya huu muda, sababu hapa hadi hapa ni the same distance. Aha, kwa maanake kama total time tunayo, maanake hii itakuwa half time ya total half time ya huyu ndio itakuwa sasa na T2 au ndio sasa na T1. Maanake tunasema kwamba T1 itakuwa B au sababu tunachoambiwa ni tutafute hii perpendicular distance, na hii distance ya hapa tayari tunayo. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta, tutafute ili tupate hii, maanake inabidi tutafute hii distance ya hapa. Kama velocity tunayo, maanake time inabidi tupatie distance. Ehe, maanake tujaribu kutafuta time ya hapa, maanake T1 itakuwa ni sawa na T2 by the way, kwa sababu ambao hii itakuwa ni sawa na nusu ya total time yao ya sum yao ambayo itakuwa ni 0.85. Kwa hiyo tukishapata T2 au T1, manake hii distance pia ni sawa sawa au ehe. Kwa maanake hiyo distance tunaweza tukaipata kwa sababu tuna velocity ya speed, tuna speed ya sauti kwenye hewa na muda ambao inatumia kwenye hiyo distance tunajua. Kwa hiyo distance tunaweza tukaipata kwa sababu talk about the distance itakuwa ni velocity times time. Ambao time tunasema ni nini? Ni half ya hii. Kwa maana kumbe distance itakuwa velocity. Velocity ni ngapi? 33.33. Alafu times ngapi? Times time itakuwa ni bei gani? Maana yake ni ya half. Itakuwa ni sawa sawa na 33 lakini times time ambayo ni itakuwa ni ya half ya 0.85 au pia kwa maana yake nitazidisha kwa 0.5, 0.85 alafu nitazidisha kwa 0.5 maana yake half shwa, maana yake naipata 100. Kwa distance itakuwa ni 141.67 mita kutokea kwenye nini? Kwenye cliff, kutokea hapa.
Kwenye cliff kuja hapa, au manake hiyo manake hiyo tumepata distance ya hapa, hii distance d manake itakuwa ni ya hapa kufika hapa, kwa sababu tuna time na tuna velocity yake. Baada ya kupata hiyo distance, sisi tumeambiwa perpendicular distance from the cliff hapa. Kama hii tunayo ambayo ndio hii na hii hapa tunayo hii distance, kwa sababu hii hapa hadi hapa ni 200. Kwa hiyo hapa manake itakuwa ni 100. Au microphone yangu inawaka? Yes, inawaka. Sije kanifanyia yale mambo ya asubuhi. Piga lecture ya saa zima halafu kumbe sijawasha mic. Haya, kutokea hapo manake nitasemaje? Ni sawa sawa. Sasa hapa kama hii hapa tayari nimeshaipata na hii hapa ni 100 naijua, maana hii hapa naweza nikaipata. Nitafanyaje? Hii ni Pythagoras tu, nitachukua hii hapa square, natoa 100 square, napata hiyo value. Kwa maana kumbe 141.67 square, nikitoa 100 square nagonga root napata hiyo perpendicular distance. Ngoja nijipendekeze tuite K au perpendicular distance K kutokea hapa hadi hapa, maanake itakuwa ni distance K. Kwa maanake tunaweza tukampata huyo K au ambaye atakuwa ni perpendicular distance bei gani? Tunachukua hii hapo value yetu ambayo ni hii hapa, alafu nagonga square, alafu natoa 100 square shwa, maanake nitapata hii hapa, alafu nagonga square root ya answer, maanake napata 100.35. Ehe, kwa hiyo itakuwa ni 100.35 mita. Kwa kumbe hii distance k itakuwa ni 100.35 mita au hivyo ndio tunavyofanya kama maswali haya. Twende swali la 69, swali la 69, swali la 69. Ngoja nihamishe kamera, kamera. Twende swali la 69. Endelea. Swali la 69. Sema kwamba student is standing between the two cliff ambazo and hii hapa meter from the nearest cliff shouted what? She heard the first echo 3 seconds and the second echo 2 seconds later. Calculate velocity of the sound na distance between the two cliffs. Kwa kuna mwanafunzi mmoja hapa na kichwa kikubwa ntwe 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 ntwe, hili ni liwewe limesimama hapa katikati ya milima ntururu, tururu, tururu, alafu likapiga kelele Lilipopiga kelele likasikia mwangwi wa kwanza, the first echo, manake ilienda sauti ikagonga ikarudi, manake he heard between, ambapo alisimama hapa distance gani from the nearest cliff, manake hizi cliff zilikuwa mbali, kuna mmoja ambaye ilikuwa mbali huku na kuna moja iliyokuwa karibu. Hii ya karibu anasema iko katika distance ya 480 mita. Hiki kilima cha karibu hapa kiko kwenye 480 mita, lakini anasema kwamba alipiga kelele na akasikia echo ya kwanza baada ya sekunde 3. Kwa hiyo echo ya kwanza alisikia baada ya sekunde 3. Hii inamaanisha ni huu kwenye hii clip ya kawaida, manake hapa muda wa kutoka hapa kwenda hapa manake ni nusu ya hapa, au manake itumia 1.5 kwenda 1.5 kurudi, ndio maana ikapata tatu. Kwa anapotuuliza speed au velocity of sound, manake velocity of sound itakuwa ni sawa sana distance covered per time, na tunajua distance kutoka hapa alipo hadi kufika hapa ni sawa sana 480. Manake kufika hapa kwenye kilima imetumia muda gani? Nusu ya huu, kwa sababu hadi kusikia baada ya sekunde 3, maanake inamaanisha kwamba imeenda 1.5 na kurudi 1.5, maana zimekuwa tatu. Kwa maana yake tunagawa kwa 1.5 au maanake tunapata velocity of sound. Kipengele cha kwanza velocity ya sound tunakuwa tumekipata kwa namna hiyo. Where is my calculator? Calculator. Calculator, calculator. I take my calculator here. Kwa hiyo nitakuwa ni ngapi? Nitachukua ni 480 1.5 shwa maana sasa na 320. Lakini B anasema kwamba the distance between the cliffs. Je, distance ya kutoka hapa kwenye cliff moja kuja hapa maanake itakuwa sawa sana nini? Let's say ni x au ambapo tutasema kwamba tuipateje hii sasa distance kama alisikia echo ya pili baada sekunde 2 baada ya ile ya kwanza, manake baada ya sekunde 5 baada ya kuwa amepiga kelele ndio akaisikia. Manake kumbe jumla ya muda ambao itatoka hapa kuja hapa na kurudi manake ni 5 seconds, 5 seconds kutoka hapa kuja hapa na kurudi, au Maana yake ukigawa kwa mbili unapata 2.5 muda wa kutoka hapa sauti kufika hadi huko hapo, kwa sababu ameisikia baada ya sekunde 2 baada ya ile ya kwanza, ambayo ile ya kwanza ilitumia sekunde 3, hii ya pili imetumia sekunde 2. God damn. So from there manake tunajua kumbe total time ya kutoka hapa sauti kufika hapa na kurudi manake itakuwa ni 2.5. Oh, what is this distance? Wakati tuna velocity, manake kutokea hapa kumbe distance yake, let's say distance d itakuwa ni sawasawa na nini? Distance d itakuwa ni sawasawa na kusema velocity times time, ambapo velocity ni velocity ya sauti ambayo tumepata ni 320, lakini tunazidisha kwa muda ambao itakuwa ni 2.5. Kwa huo muda d itakuwa ni sawasawa na bei gani? Tachukua jibu letu tazidisha kwa 2.5, maanake itakuwa sawasawa na 800 meters. Kwa from there sasa anapotuuliza distance between the cliff, hatujaulizwa distance kutokea kwa huyu mjinga huyu. Wewe sasa toka kwa wewe katuni. Tumeuliza je, distance between the cliffs, si ndio? Kwa distance between the cliffs zitakuwa ni bei gani? Maana yake utachukua hii d alafu jumlisha na hii 480 ili upate the total distance itakuwa bei gani? Kwa itakuwa 800. Kwa the total distance between the cliff, distance between cliffs, cliff maana yake itakuwa ni sawa na 800 plus 480. Kwa najumlisha 480 maana yake napata 1280 nini mita au that's the distance. Haya, swali la 70 nasema kwamba a person standing 99 meter from a foot of a tall cliff claps. Ah! Nakumbuka ngoma ya Chino, clap clap. Haya, sasa a person is standing 99 meter from the foot of the tall cliff claps his hands and hears, akasikia echo baada ya sekunde ngapi? Sekunde 0.6 seconds later, calculate the velocity of sound. Sasa huyu mtu amesimama haka ndo kama mtu kaa wewe sasa, wewe mimi siwezi kuwa mboya hivi, huyu ni wewe. Amesimama hapa au nani amesimama hii hapa mita from the foot of the cliff, manake 99 mita kutokea hapa hadi hapa aliposimamia. Alafu anasema kwamba akapiga makofi papa na akasikia echo baada ya sekunde ngapi hapo, manake distance, muda uliotumia manake kwenda hadi pale kwenye cliff na kurudi ni ngapi? Ni 0.3 sababu yuko kwenye mita 99. Kwa kumbe tukicalculate speed maana yake itakuwa ni sawa sana 99 the distance, lakini muda uliotumia ni 0.3 kwa sababu hii ni 0.6 unagawa kwa mbili time ya kwenda na kurudi, au ehe. Kwa anasemaje? Calculate the velocity, maana yake the velocity itakuwa ni sawa sana 99 kugawa 0.3, 99 kugawa 0.3. Au mwingine anaweza akasema distance traveled alafu kagawa kwa time, maana yake utazidisha mara mbili distance. Maana yake mwingine anaweza akasema ni 99 mara mbili, 99 mara mbili shwa, alafu akagawa kwa 0.6. Wote mnapata 330. So it depends on your fact, 330 mita per second. Usisahau hii ni physics, make sure unaweka SI unit zako. Okay. Tuhamie swali la 71 pale. Ngoja tuhamishe kamera yetu. Let's shift our camera. Let's shift our camera. Shoo. Swali la 71. Haya, tuendelee hapo. Anasema kwamba bana, una plane sound, yeah, plane sound wave frequency ya ngapi? Ya umepewa. In a gas have the amplitude ya ngapi? Umepewa amplitude. Kwa hiyo tumepewa bana, tumepewa sauti yenye frequency ambayo frequency yetu ni ngapi? Ni 480 yes, lakini tumepewa amplitude ni sawa sana 0.002 milimita, manake times 10 negative 3 mita. Alafu assuming the density of the gas ni sawasawa na hii hapa, density ya gesi tumepewa ni sawasawa na 0.00 14. Manake tukiweka hii katika kilogram hii tunaweza tukaibadilisha hapo tukaizidisha mara buku au ngoja tuzidishe mara buku ili tuwe katika kilogram au manake tukizidisha mara buku hapa itakuwa ni sawasawa na 1.4 26 au hapo safi, kilogram per meter cubic. Kwa anatuambia ni calculate the energy density. Ukisikia energy density Yeah, energy density U ni sawasawa na energy per unit volume, ambao what is the energy? A half m v square. What is v? V is W lakini times the amplitude au square. Ehe, hapa tuna amplitude yetu A au ehe, nani ambaye tuna frequency, tuna density, okay, over volume, manake this is the density. Kwa kumbe energy density ni sawasawa na a half density, lakini ni sawasawa na 2 pi, manake 2 itaisha na hii itakuwa ni 4 pi square, ehe, alafu itakuwa ni nani? F square, alafu itakuwa ni amplitude square, sababu half mv square au hapo safi. Kwa manake kumbe energy density sasa itakuwa ni sawasawa na 2 pi square times density yetu tumepata ni tumepewa ni 1.4 26, alafu density haina square, kwa hiyo tunazidisha kwa nani? Kwa amplitude. Amplitude ni ngapi? Ni 0.0 ngapi? 02, hii hapa, alafu times 10 negative 3, lakini hii hapa tunaweka square, alafu tunazidisha kwa amplitude, alafu tunazidisha kwa frequency. Frequency yetu ni bei gani? What's the frequency? Ni 480, tunazidisha kwa 480 square. Au kwa maana yake energy density ingiza kwenye calculator. Where is the calculator? Ehe, calculator iko hapa. Tunachukua energy density yetu, maana yake tutachukua ni sawa sawa na kuchukua 2 pi square alafu inazidishwa kwa 1.426, alafu tunazidisha kwa bei gani? Kwa mabano 0.02 exponent negative 3, alafu inagongwa square, alafu tunazidisha kwa 480, alafu inagongwa square shwa, manake tunaipata ni sawasawa na value gani hapa? Sawasawa na negative 3 hapa itakuwa ni ehe. Kwa hiyo energy density sasa finally mfuto uko wapi? Energy density manake finally the energy density, kumbe energy density U itakuwa ni sawasawa na 2.5 point 594 times 10 negative 3 au energy density manake itakuwa ni joules per meter cubic, kwa sababu that's the energy density, the energy per unit volume. Okay. Tunasema kuhusu explain swali la 72 hapa au swali la 72 nasema wane explain why the sound au voice seems to sound better than usual when you sing in a shower. Kwa nini ukiwa unaoga ukianza kuimba unajisikia sauti yako imekuwa nono, imekuwa tamu? Kwa nini mtu akiwa anaoga sauti anasikia inakuwa tamu zaidi akiwa anaimba wakati anaoga? Why? Ni kwa sababu bafuni unapoimba pale sauti inajireflect kwenye kuta za bafu. Kwa hiyo zinapojireflect, unapoimba sauti moja, ile original sound inafanya multiple reflections. Zile multiple reflections zina prolong, kwa hiyo inakuwa kama vile yani ila kuna mwendelezo kwa sababu ya ile sound ina reflect inachelewa kuisha, tunaita reverberation time out. Kwa hiyo inakuwa na prolonged time. Kwa hiyo ndio maana nasikia kama sauti ni tamu kwa sababu inakuwa na So kwa nini inakuwa sauti tamu or sound seems to sound better? It's because of multiple reflections which support the prolonged time au prolonged wavelength. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kingine wanakuambia explain why, swala 73, explain why a solid may transport a longitudinal wave au explain why a solid may transport a longitudinal wave as well as a transverse wave but a fluid may only transport a longitudinal wave. Kwa nini kwenye fluid longitudinal wave tu ndio iwe transported, lakini kwenye solid inaweza ika transport both transverse na longitudinal? Ni kwa sababu kwenye solid ina support all types of deformation, iwe volumetric deformation, iwe shear deformations, ziwe ni changing your shape, maana change your shape, change your volume au change your length, au solid ina support vyote, lakini liquid haiwezi kusupport the shear, the changing shape, liquid Doesn't support the change in shape. Kwa ndio maana zile shear forces haziwezi kuwa supported na ndio maana haiwezi kutransport the transverse wave, inasafirisha tu the longitudinal wave. Kwa ndio maana tunasema kwamba bana solid. Kwa wakikuuliza why the solid may transport both longitudinal and transverse, it's because the reason is it supports all types of deformation while the fluid only supports some deformation type, ambapo kwa sababu unajua hivi speed, hebu angalia dogo, speed ni sawasawa na type ya elasticity, either bulk kama ni fluid, bulk over the density, au kama ni something, let's say ni sio bulk modulus, let's say labda ni Young's modulus, au kama ni shear modulus, meaning type of elasticity na density. Kuna swali pale tulifanya, swali sijui la 30 na ngapi, ilikuwa inasema what are the two factors affecting the speed or sound in a medium? Ni elasticity type na kulingana na ile shear, kulingana na forces ambayo zimekuja, zile forces ambazo zimekuja kuharibu stress ambazo zimekuja kusababisha sauti ifanye oscillation, maana ifanye oscillation au kwa hiyo elasticity na density. Kwa sasa kwenye liquid shear forces cannot be supported. Kwa hiyo unasema sababu ni kwamba kwenye solid all types of deformation are supported, but in fluid some deformations are not supported, like shear forces cannot be supported by this type of material, fluid I mean. So swala la 74 sijui kama inaonekana hapo kwenye kamera au tuhamishe kama 74. Okay, alijaonekana. Let's shift this to tuangalie huku 74, swali la 74. Okay, hapo safi, inaonekana vizuri. Swala la 74 nasema kwamba two sinusoidal waves of the same medium with same amplitude, frequency and wavelength. Maana yake inamaanisha kwamba zikiinterfere zinaweza kuproduce observable interference, kwa sababu unakumbuka condition, they must be having the same wavelength, same amplitude, same frequency. Sawa? Na unakumbuka zikiwa na the same frequency na wavelength in opposite direction, conditions zote ziko sawa, lakini zikiwa na different amplitude, manake ni ukweli zinaweza zikatengeneza interference, lakini zile interference inakuwa hazina nodes, manake zinakuwa hivi unakumbukumbu vizuri kabisa kwa hivi, ila sio hivi au ila sio hivi au nilikuonesha hapo, kuna swali moja hapo tulikutana nalo moko fulani au mm-hmm. Sasa una two sinusoidal wave kama hizi hapo of the same medium with the same amplitude, frequency and the wavelength, but are traveling in the opposite direction, given by y1 ni sawa na hichi hapa na y2 ni sawa na hapa. Show that the positions of maximum amplitude are given by hii hapa, manake anamaanisha maximum amplitude ni nini? Antinode. Mnakumbuka maswali yale ya position ya antinode na position za node. Alafu uoneshe minimum, manake minimum ni ile kwenye node are given by hii hapa. Sasa huwezi ukapata maximum na minimum position za node na antinode bila kutafuta kwamba zimeinterfereaje, manake ukapata ile wavelength, ukapata equation ya stationary wave. Manake hapa equation ya stationary, mnakumbuka niliwaambia kesi zipo mbili. Ukiona cos wa WT manake hiyo ni KX kutoa WT, KX plus, unakumbuka? Alafu ikiwa ni WT plus KX au WT minus KX, maana yake pale utapata huku mbele ni sin wa cos wa au, lakini unakumbuka a maana yake tutazidisha mara mbili kama kawaida. Kwa kumbe hii hapa kama hujui tumia superposition principle, naenda pole pole, lakini hadi hapa maana yake wale wanafunzi wangu niliwafundisha ujanja tu wa kuangalia equations, basi unapata au maana yake ni sawa sawa na nini na 2a au picha ya kwanza kwenye amplitude, alafu unaangalia nani amemtoa mwenzake. Kama KX ndo amemtoa, maana yake cos wa WT, cos wa WT maana yake hapa itakuwa ni sin wa KX. Kwa hiyo hii ndio itakuwa final equation. Kama huwezi chukua hii hapa jumlisha hii hapa according to binomial. I mean factor formula. Na factor formula maana yake hii hapa itakuwa ni sin wa A plus sin wa B itakuwa ni sawa sawa na 2 sin wa A plus B over 2 kwa cos wa A minus B over 2, kwa sababu hapa kuna plus, hapa kwenye cos inaweka minus au kwa ingiza hizi angle A hii angle B, alafu utapata finally kitu kama hiki hapa au. Haya, from there sasa sitaki kwa mengi, mimi nataka nikuonyeshe position of the node kama kawaida, na wale ambao hamkujua, kwa sababu hii part wengi hawafundishi tai, haina Chandi, haina ila ina maswali Chandi ya haya position za node. Alafu hata hii nilikusanya kutoka kwenye Chandi. So mtu angalia hapa namna gani tunapata the position of the node. Au Haya, manake position of the node unaangalia kwenye amplitude, position of the node au antinode, kwa sababu position of the node au antinode ni hizi hapa, hizi hapa au ehe. Kwa hiyo unazipata kutokea kwenye amplitude. Au amplitude yetu ni kitu gani? Ni hii hapa, au ambapo itakuwa ni nini? According to hizi equation itutupa, manake amplitude itakuwa hii. Kwa hiyo resulting amplitude itakuwa ni sawa sawa na kitu gani? Itakuwa ni sawa sawa na 2a sin wa kx. Sasa amplitude ikiwa maximum hapa tunasema moja, hapa inakuwa zero minimum kabisa hapo. Manake kwa hiyo kesi ya kwanza maximum amplitude ya given by hii hapa, manake position x ya maximum amplitude hapa au hapa au hapa, manake maximum amplitude hapa negative 1 au 1 maximum amplitude tunazipata kwenye moja hapo, ambapo amplitude yetu sawa sana na maximum moja. Manake hii ikiwa sawa sana moja, manake what happens, tunasema hivi, kumbe sin wa kx, hii angle yetu yote finally iwe sawa sawa na a, yani iwe sawa sawa na a to a, hiki kitu chote kiwe sawa sawa na moja. Kwa manake kumbe kx inatakiwa iwe sin inverse wa plus or minus moja, ambayo ili iwe plus or minus moja, maana yake inatakiwa iwe sin ya ngapi? Sin ya 90. Chukua calculator yako hapo uandike sin wa 90, sin inverse, sin, chukua sin inverse wa moja, sin inverse wa moja utaona ni 90. Kwa zile multiple zote za 90 zitakupatia moja. Kwa mfano sin, ngoja nichukue sin, chukua angle ya sin wa 90. Sin wa 90 utapata ni moja. Sin wa 270 utapata ni manake ikiwa ni moja, ikiwa ni tatu, ikiwa ni tano, ila isiwe mbili, manake ikiwa mbili itakuwa ni sin ya 180. Sin ya 180 manake itakutolea zero. Sin ya 360 itakutolea zero. Kwa mbili, nne, zile shufa zote na unachukua odd number ndio zitakazokuwa zinakupatia moja negative moja moja negative moja, kwa sababu inacheza hapa, inacheza hapa kwenye 90 au 280, itaruka tena huku, itaruka tena huku. Usiseme hizi kwa sababu hapa tu hii ni 90, hii ni 90, hii ni 90. Kwa hiyo unacheza na odd number. Kwa hiyo nini kinachomaanisha ni kwamba sin inverse ya huyu hapa maana yake sasa na 90 umepata, ambao what is 90? Ni pi over 2, lakini hii value sio hii tu, maana yake naweza nikawa na certain order, maana yake naweza nikawa ikiwa mara moja maana yake ni 90, ikiwa n ni sawa sana na tatu maana yake itakuwa ni 270 na nipatia negative moja pia hapa, maana yake napata kwenye negative 270, maana yake na pia napata maximum ambayo ni maximum amplitude. For the maximum amplitude position inaweza ikawa hapa x, maana yake hii ni axis ya x. Sasa anataka x hapa itakuwa hapa itakuwa hapa itakuwa hapo, maana yake ikiwa hapa x yake ni ipi hapa, maana yake ni 90 hapa, 90 hapa ni 180 hapa 270. 270 najumlisha 90, najumlisha 90 maana yake inakuwa 360. 360 ikijumlisha 90 naipata tena position ya tatu ya maximum amplitude au ambayo itakuwa 450 hapa au kwa maana yake ukigonga, maana yake kumbe kwenye hizo position ya x ya hapa, maana yake n ikiwa ni maana yake what is this k? K ni 2 pi over wavelength x au hii ndio sawa sawa na n pi over 2, maanake multiple ya pi over 2, ambapo itasemaje? Shwa shwa, manake kumbe x itakuwa ni sawa sawa na n, lakini wavelength huko au vipi? Wavelength lakini itakuwa over nani? Mbili na mbili watakuwa ni nne. Kwa hiyo hii ndio itakuwa position ambapo itakuwa ni n ni moja tatu tano. Kwa hiyo nikiweka moja fresh, nikiweka tatu fresh, tano fresh, ila nisiweke mbili, nisiweke nne. Nikiweka nne hapa itasoma sin inverse ya hapa itakuwa ni zero hapo. Haya, tuangalie tena hapa for the minimum amplitude is given by hii hapa. Manake for the minimum value, sikia hapa, for the minimum value manake itatakiwa iwe, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, hiyo hapa. Manake for the minimum value inatakiwa tu obtain hapa minimum value hapa hapa hapa. Kwenye stationary ni hapa au humu kwenye nodes, ambapo kwenye node hapa node yoyote inasoma kwenye amplitude sawa sana zero, kwa sababu this is the y. Amplitude yetu maximum itasoma ni zero. Kwa hiyo ikiwa soma ni zero, maana yake 0 over 2a, this is approximately equal to 0. Au maana yake itakuwa ni sawa na sin wa kx au kwa hiyo hii ikiwa sawa na 0 maana yake sawa sana kugawa sawa na kx au kwa sasa Tunagonga sin inverse au tubakize kx au kwa kumbe kx itakuwa ni sawa na sin inverse wa nani? Wa 0. Sin inverse wa 0 maana yake ni sawa na sin wa 180, sin wa 0, ukigonga sin wa 0. Kwa hiyo kumbe sin inverse ya 0 ni sawa sawa na pi 180, ndio sawa sawa na kx. Maanake pi au multiple za pi ikiwa ni 0, ikiwa ni moja, n ikiwa ni moja maanake ni sawa na 180. Ikiwa ni mbili maanake ni sawa na 360. Ikiwa ni tatu maanake ni sawa na hivyo au hivyo. Kwa hiyo ni sawa sawa na kusema what is k? Ni 2 pi over wavelength position yake times x au itakuwa ni sawa na pi times number order. Manake order inategemea kwamba imejizungusha mara ngapi, kwa sababu ni mzunguko, mzunguko wa kwanza, mzunguko wa nusu, mzunguko wa nusu, mzunguko wa nusu, manake hiyo ni mizunguko order. Au kwa hiyo itategemeana kwamba position ni ya hapa, ni ya hapa. Kwa hiyo hapa kuna nodi ya kwanza, nodi ya pili, nodi ya tatu, hivyo inaenda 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 kadri inavyoenda. Sasa hizi ndio namba au ehe. Haya, kwa hiyo manake hapa pi na pi atakuwa ameisha. Kwa hiyo talk about x, maanake huyo atakuja huku itakuwa sawa na n wavelength, lakini nitagawa kwa ngapi? Kwa mbili. Kama hujaangalia video ya lecture yangu, nenda uangalie hapa, nimefundisha vizuri sana about this. Uelewe kwanza about this, alafu uje usolve maswali ya hapa au. So speaking about x, x ni sawa sawa na n over 2, lakini times who? Times the wavelength, times the wavelength. God damn it. And so hapo tunasema kuhusu the position, unakuwa umeonyesha kwamba position ni sawasawa na hiki kitu hapa au vipi, ya minimum, na inakuwa ni moja, mbili, tatu, nne, na ukiingiza pale manake inakuletea gado au kwa manake unakuwa umedetermine position za minimum. Hii ndo stationary wave yetu au kwa position za minimum ni hizi nodes kwenye y, manake amplitude unaleta sawa na zero kwenye hizi, alafu antinode unaleta a sawa sawa na moja. Hapo kwa unagonga sin inverse unapata zile value zako. Haya, tuhamie swali la 75. Tuhamie swali la 75. Swali la 75 pale. Shift. Ah, muda umeshafika dakika 50. Haya basi, see you my man, see you. Hizi kuzeka bye. Okay.